Watoto wako wataponywa, wazazi wako wataponywa, kila mahali pataponywa.
Yeye ni Mungu awezaye kufanya mambo yapitayo akili za wanadamu, na Mungu amekusaidia leo kwa jina la Yesu.
Leo ni zamu yangu ya kutoka kwa jina la Yesu. Kila gereza, kila gereza, kila gereza, leo moto na ushuke. Kila gereza, kila kifungo, kila kamba, moto na ushuke, na ushuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninatoka kila gereza kwa jina la Yesu. Amen. Anayesema natoka nisikie amina. Anayesema natoka nisikie amina. Punga mkono moja hewani nisikie amina. Haleluya. Mwambie jirani yako leo ni siku yako ya kutoka. Mwambie tena leo ni siku yako ya kutoka kwa jina la Yesu. Amen. Leo tutajifunza kwa habari ya somo letu linasema moto wa Mungu. Andika moto wa Mungu. Tutajifunza kwa habari ya moto wa Mungu. Hebu sema moto wa Mungu. Rudia tena. Rudia tena. Moto wa Mungu ukiwa juu yako, adui hawezi kukuonea. Moto wa Mungu ukiwa ndani yako, wala adui hawezi akakaa akafanya makao ndani yako, kwa sababu kila mahali utakuwa fire fire. Hebu sema mimi ni moto unayetembea. Mimi ni moto unayetembea. Mimi ni moto uliye hai. Mimi ni moto unayetembea. Mgeukie jirani yako mwambie, je, unahitaji moto wa Mungu? Muulize tena, je, wewe unahitaji moto wa Mungu? Mwambie ndio, unahitaji moto wa Mungu. Bila moto wa Mungu adui atakuonea sana. Bila moto wa Mungu adui atakuonea mno. Lakini adui hawezi kung'ang'ana na mtu aliye moto unayewaka. Mwambie jirani yako leo, jiandae kuwaka kila mahali. Mwambie tena leo, jiandae kuwaka kila mahali. Leo utawaka kila mahali. Hata yule kamoto chake ambacho kalizima leo katawashwa tena. Yule ambaye moto wake ulikuwa unaelekea kuzima na wenyewe utawashwa tena. Anayesema niko tayari kuwaka kila mahali nisikie amen. Kwa nini tunahitaji moto wa Mungu? Kwa nini tunataka moto wa Mungu wake ndani yetu? Maisha ya mwana wa Mungu, maisha ya mwana wa Mungu bila moto wa Mungu yatakuwa ya kuonewa na adui. Maisha ya mwana wa Mungu bila moto wa Mungu yatakuwa ya kuonewa na adui. Maisha ya mwana wa Mungu bila moto wa Mungu yatakuwa ya kuonewa na adui. Moto wa Mungu Kiwaka ndani yako, adui hawezi akakuonea. Kila kilicho cha kwako, adui hawezi akakuzuilia usikifikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele, Baba wa milele, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu weka mkono kifuani kwako, sema mimi ni moto, mimi ni moto. Rudia tena, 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 rudia tena. Ongeza tena sauti. Rudia tena, ongeza tena, washa tena, washa tena, sema tena. Kila aliyempokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kila waliompokea aliwapa uwezo. Hebu sema uwezo, uwezo, uwezo. Kila waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndo wale waliaminio jina lake. Mpendwa, kama wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni moto uliye hatari. Ulishe kusikia kuna kauli watu wanasema hivi, usinichezee mimi, mimi ni moto wa kuotea mbali. Hizo kauli waga wanasemaga, lakini hawajui maana yake. Wacha leo nikufundishe vizuri. Haleluya, haleluya. Hey, wana wa Mungu, haleluya. Utasikia mtu anasema hivi, acha kunichezea mimi, ni moto wa kuotea, ni moto wa kuotea. Ulishe kuona mtu anaota moto alafu lakini amekaa ndani ya moto? Ulishe kuona mtu anaota moto lakini yuko ndani ya jiko? Utageuka kuwa chakula. Kwa nini? Kwa sababu moto lazima utakupika, utakutengeneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto una sifa mbalimbali, lakini sifa moja tu nitakwambia leo, lakini moto una sifa nyingi sana. Moto una sifa nyingi sana. Sifa mojawapo ya moto, kama una kapori chako mahali, unasema mimi sihangaiki kukata, mimi nataka nisafishe shamba langu. Ukiwasha moto, kama kulikuwa na majani, kulikuwa na magugu ya kutosha ndani ya shamba lako, ukiwasha moto, majani yataendelea kuwepo. Kanisa, ukiwasha moto juu ya shamba lako, kwa mfano sisi ambao ni wakulima, hasa wale ambao wametokea vijijini watanielewa vizuri, hata wewe ambao unanisikiliza saa hii. Kwa mfano sisi kule kijijini, mkisha lima mkavuna mazao yenu, yale mabua ambayo yamebaki mnayachukua, baadhi kinakuwa chakula cha mifugo. Mkiona yamebakibaki, unachokifanya unayakusanya kusanya kwenye mafungu mafungu. Baada ya muda, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa wale waliotoka kijijini watanielewa, nizungumze nao tena. Ilikuwa ukiwa kwenye umri fulani, ilikuwa ni raha sana ikifika saa ya kuchoma hayo mabua. Amen. Tashangaa vijana ikifika saa moja, saa moja hivi Wametoka wameenda kuwasha mabua shambani, kusafisha shamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wale ambao ni wataalamu wazuri, unawasha moto kwenye fungu moja, unahakikisha unaondoka na ukuni mmoja wenye moto wa kutosha. Unakimbia nao, ole wako uanguke njiani. Unakimbia nao, unakwenda kuuchomeka kwenye fungu lingine ili kuwasha moto, mabua yote yateketee. Amen, amen. Na uruhusiwi kwenda mbali, unakuwa unachezea hapo hapo hadi mabua yote ama mafungu hayo yote yateketee. Ama mtu ana shamba lake kubwa, lakini anatamani sasa hicho kichaka kiishe, anaweza akawasha moto. Baada ya muda hicho kichaka kitakuwa kimeteketea kwa moto. Haleluya. Kwa hiyo sifa ya kwanza ambayo nitakuonyesha tu leo, moto una sifa ya kusafisha. Amen. Hebu sema moto una sifa ya kusafisha. Amen. Sema tena, moto sifa yake ni kusafisha. Amen. Sawa, wacha tuanze. Andika, mtu wa Mungu bila moto wa Mungu shetani atakuonea sana. Mtu wa Mungu bila moto wa Mungu shetani atakuonea sana. Mtu wa Mungu bila moto wa Mungu shetani atakuonea sana. Bila moto wa Mungu adui atakuonea. Lakini mahali penye moto adui hawezi akafanya makao. Amen. Mtu mmoja kwenye Biblia tutajifunza kwake leo anaitwa Eliya. Eliya alipoona watu wa Israeli wamegeuka, wamemwacha Mungu, mioyo yao imemgeukia Mungu Baali, mioyo yao inamwabudu na kumuinamia Mungu Baali, Eliya akaamua kujenga madhabahu. Alipojenga madhabahu akasema, enyi watu wa Mungu, ili tuache kuvutana vutana leo hii na tusimame pamoja. Lakini katika kusimama pamoja na tuijenge madhabahu. Hebu sema na tuijenge madhabahu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Na tujenge nini? Madhabahu. Eliya akasema tusivutane sana. Ikiwa Mungu Baali ndiye Mungu na ikiwa Yehova ndiye Mungu, leo utata utaisha. Lakini hatua ya kwanza na tujenge madhabahu. Na tutakapojenga madhabahu, moto utashuka. Na huu moto ukishuka utaamua Mungu Baali ndo Mungu wa kweli ama Yehova ndiye anastahili kuabudiwa siku zote na milele yote. Eliya akajenga madhabahu na makuhani wa Baali na wao wakajenga madhabahu. Eliya akawaambia kila kundi litajenga madhabahu kwa aina yake na wataweka sadaka juu ya hiyo madhabahu. Lakini Agano la Kale ilikuwa wanateketeza sadaka kwa moto. Hatutawasha moto, ila kila kundi Litaitisha moto kutoka kwa Mungu wao. Yule Mungu atakayeshusha moto juu ya hiyo madhabahu kuiteketeza hiyo sadaka, huyo ndiye atakuwa Mungu anayestahili kuabudiwa milele yote. Kikosi cha makuhani cha Mungu Baali wakasema hilo jambo ni jema, hilo jambo ni safi sana. Makuhani wa Baali walifurahia. Nikajifunza, nikapata ufunuo. Kumbe hawa makuhani wa Baali walikuwa wanaamini na wanajua Mungu wao huwa anashushaga moto. Wasingekuwa na uhakika Mungu wao huwa anashusha moto, wasingemkubalia Eliya. Eliya akawaambia, ninyi anzeni kuijenga madhabahu yenu, alafu mtaweka sadaka hapo, mtamuita Mungu wenu ashushe. Wakajenga madhabahu, wakawa bize kujenga madhabahu, ikakamilika madhabahu yao. Wakachukua na sadaka yao wakaweka juu ya madhabahu yao. Maandiko yanasema Eliya akawapa nafasi wao ndo waanze. Wakaanza kumuita Mungu Baali. Mungu Baali shusha moto. Lakini Mungu Baali hakushusha moto. Maandiko yanasema wakamuita Mungu Baali kuanzia asubuhi mpaka jua likataka kuzama. Wakarukaruka juu ya madhabahu yao, wakajikatakata kwa wembe ili kumtia nguvu Mungu wao Baali, angalau akiona ile damu apate nguvu aweze kuamka na kuleta moto na kushusha moto. Lakini Mungu Baali hakushusha moto siku hiyo. Nikapata ufunuo mkali sana. Kumbe mtu mwenye moto huwa ana nguvu ya kuzima moto wa adui. Mtu mwenye moto wa Mungu huwa ana neema ya kuzima moto wa adui. Eliya kwa kuwa alikuwa ni moto ndani yake, aliweza kumdhibiti Mungu wa Baali asishushe moto. Aliweza kudhibiti Mungu Baali asiachilie moto. Kumbe ukiwa na moto una uwezo wa kuzima moto wa adui. Kumbe ukiwa moto, moto wa adui hauwezi kukutesa. Kumbe ukiwa moto, moto wa adui hauna nguvu juu yako. Na hii ndiyo maana Meshaki, Shadraka na Abednego wakamwambia mfalme juu ya jambo la tanuru la moto, hatuwezi kuisujudia sanamu yako. Tunamjua Mungu tunayemtumikia, tunamjua Mungu tunayemwamini. Atuokoe asituokoe na tanuru ya moto wako, tuko tayari kuingia kwenye huo moto. Walipoingia ndani ya moto, wakazima moto wa adui, moto wa Kristo Yesu ukawa unawaka ndani yao, na wakatembea ndani ya huo moto. Aya, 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 aya. Ninamwona kuna mtu leo moto wa Bwana utawaka ndani yako, na huu moto hakuna atakayeweza kukutesa tena katika jina la Yesu. Haleluya. Keti kidogo. Haleluya. Mwambie jirani yako leo nawaka kila mahali. Mwambie tena leo nawaka kila mahali. Si mgonge kidogo, mwambie leo waka kila mahali. Haleluya. Haleluya. Nampenda sana Eliya. Ya. Ndivyo ambavyo linatakiwa kanisa la nyakati hizi liwe na jeuri zaidi ya Eliya, zaidi ya Eliya, zaidi ya Eliya, zaidi ya Eliya. Haleluya. Kanisa la nyakati hizi linatakiwa liwe na jeuri zaidi ya Eliya, liwe na nguvu zaidi ya Eliya. Maana nyakati za Eliya, Eliya Roho wa Bwana alikuwa anakuja juu yake, lakini nyakati hizi Roho wa Bwana amefanya makao ndani yako. Roho wa Bwana anakaa ndani yako. Ukilala, Roho wa Bwana yu ndani yako. Ukiamka, Roho wa Bwana yu ndani yako. Hata kama ukitenda dhambi, sio kwamba Roho waga anaondokaga, yumo, ila umemzimisha. Ndio maana andiko linasema usimzimishe Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Haleluya.
Mwambie jirani yako haleluya. Mwambie tena haleluya. Mwambie leo nimekuja kuwaka. Nimekuja kuwaka. Nimekuja kuwaka. Anayesema nimekuja kuwaka punga mkono mmoja nisikie amen. Unamwona lakini huyo, mwambie tena nimekuja kuwaka. Eliya akawapa nafasi Bwana. Makuhani wa Baali wakaanza kumwita Mungu wao, hakushusha moto. Haleluya. Lakini baadaye jua lilipotaka kuzama, maandiko yanasema Eliya akawafanyia dhihaka. Akawaambia labda Mungu wenu amelala, anahitaji kuamshwa. Ama labda yuko busy anahudumia watu wengine, muiteni kwa nguvu zaidi. Wakamuita kwa nguvu zaidi, lakini moto haukushuka. Wakajikatakata kwa viwembe, lakini wapi, moto haukushuka. Lakini mtu ambaye ni moto unayewaka, mtu ambaye ni moto unayetembea, mtu ambaye ni moto uliye hai, akasema nikaribieni sasa mimi, nikaribieni mimi. Haya ya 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 ya. Napenda sana haya maandiko. Kila nikiyasoma huwa nasikia ndani, mtu wa ndani anawaka zaidi, anatiwa nguvu zaidi, anaimarishwa zaidi. Eliya akawaambia nikaribieni mimi ili nikawaonyeshe Mungu yupi ambaye mnatakiwa mumwabudu kuanzia leo. Walipomkaribia, maandiko yanasema palikuwa ni nyakati za jioni, jua linataka kuzama. Walipomkaribia akawaambia wala msiogope. Cha kwanza akachukua mawe 12. Yale mawe 12 akayatumia kujenga madhabahu. Hebu sema kujenga madhabahu. Ongeza sauti wewe. Sema kujenga madhabahu. Kujenga nini? Akachukua mawe 10 ili kujenga madhabahu. Nitakupa ufunuo. Chukua mawe 12. Akajenga madhabahu. Madhabahu ikakamilika. Madhabahu ilipokamilika, maandiko yanasema akachukua kuni. Hebu sema akachukua kuni. Alichukua nini? Zile kuni akaziweka juu ya madhabahu. Baada ya kuweka kuni juu ya madhabahu, maandiko yanasema akachukua sadaka akaiweka juu ya madhabahu. Jambo la kwanza alichukua mawe 12, akachukua kuni, akachukua na sadaka akaiweka juu ya nini? Juu ya nini? Sema kwa sauti wewe, juu ya nini? Baadaye akawaambia chukueni mapipa 4, jaza maji. Wakajaza maji. Akachimba mfereji kuzunguka ile madhabahu. Alafu akasema jazeni maji ya kutosha. Hebu wewe tafakari kidogo, tafakari kidogo. Moto unaweza kuwaka ndani ya maji? Moto wa kiberiti chako unaweza kuwaka ndani ya maji? Wakajaza maji, ile madhabahu ikaloa, ile sadaka ikaloa maji. Bila shaka wanafinyana pembeni, nasema ka hatujaiona. Moto gani utawaka kwenye haya maji? Moto utawaka kwenye haya maji kweli? Ndio maana tulikuwa tunawaambieni hawa watu wamechanganyikiwa kidogo. Wanakuona ni kama vile hauko sawa, lakini we mfuate tu huyu Yesu. Ng'ang'ana na huyu Yesu. Kuna namna Yesu waga anafanyaga mambo yake. Kuna namna Yesu waga anafanyaga mambo yake ambayo hayo mambo wakiyaona, wakisikia, watajikuna kichwa kidogo kidogo, watasema hivi, huyu ndo mtoto wa mama fulani, Huyu ndo watoto wa mzee fulani. Aya, ehe, ehe. Mungu nakutendee jambo jipya mwezi huu kwa jina la Yesu. Mungu akutendee jambo jipya mwezi huu kwa jina la Yesu. Haleluya. Ile madhabahu ikaloa maji. Alafu akawaambia msiwe na shaka. Mwanaume aliyejawa moto wa Roho Mtakatifu akainua mikono akasema, leo na ijulikane ya kwamba Mungu unayejibu kwa moto, Mungu unayejibu kwa moto. Maandiko yanasema moto ulishuka ukalamba ile sadaka, ukalamba ile madhabahu, ukalamba yale maji, pakabakia peupe. Makutano yote yakakimbia, yakaenda kuinama, wakasema huyu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Naona watakukimbilia tena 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 watakapouona moto umewaka kwa jina la Yesu. Aya, aya, ehe, ya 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 ya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nauona moto na waka. Nauona moto na waka. Nauona moto na waka. Mwanaume Elia akasema na ijulikane Mungu anayejibu kwa moto. Ule moto kashuka, ukalamba madhabahu, ukalamba sadaka, ukalamba kuni, ukalamba maji yao. Wote wakainama chini wakasema huyu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa vizazi na vizazi. Ninawaona wakikimbilia tena, watasema hakika yuko Mungu kwenye maisha yako, yuko Mungu kwenye familia yako, yuko Mungu kwa watoto wako. Wale wale ambao walikuwa wanatamani kuona unarudi nyuma, watakwambia hakika tumethibitisha yuko Mungu anayejibu kwa moto ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara yako. Ah, tera bazota diamande. Mungu na akuwashe leo kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana kuwashe leo. Haleluya. Hey. Hapa ndipo huwa natiwa nguvu zaidi. Moto uliposhuka huku yaacha yale maji, huku yaacha yale maji. Moto ukiwaka hautaiacha hiyo changamoto. Moto ukishuka utahakikisha unakusafi akateli ketusa teli ya mande. Moto ukishuka utasafisha kila kitu, kila kitu, na itabakia story, itabakia story. Hujanisikia, itabakia story, itabakia story. Hii ni sauti yako, itabakia story. Maana moto umeshuka leo, inabakia tu story. Huyu mtu Bwana alikuwa hapa, ila vile ambavyo Yesu amefanya mambo yake, ule moto ambao ulishuka sijai kuuona. Ule moto umembadilisha Bwana, ule moto umemfanya kuwa kitu kingine Bwana. Aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Naona mwanzo mpya umezaliwa ndani yako kwa jina la Yesu. Simama, sema napokea. Sema ya nguvu tena, sema napokea leo neema mpya, mwanzo mpya, mambo mapya yanazaliwa ndani yangu, yanazaliwa ndani yangu. Mbele ya uwepo wa Bwana. Wacha huo moto ushuke. Malango yamefunguka tayari. Hey, malango yamefunguka tayari. Moto ukishuka utahakikisha unasafisha, unasafisha huo uchungu, unasafisha hiyo roho ya ukataliwa, unasafisha hayo madeni, unasafisha hayo magonjwa, unasafisha, unasafisha huo umaskini, huo umaskini. Moto unashuka. Yes, namwona mama amebeba heshima, Familia, moto unawaka ndani yako. Limando satakadia kera babababo jeli mando satalagadia rinda katatatata jeli kataya na mande rinu satiataya. Katika jina la Yesu, pokea huo moto. Weka mikono yako miwili juu ya kichwa. Weka mikono miwili juu ya kichwa. Kara baba baba. Anza kutamka maneno, mimi ni moto wa Mungu aliye hai. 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 Raba baba baba baba. Rima baba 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 baba. Riba baba. Vifungo vinaona tayari huo moto umewaka. Vifungo vinauona huo moto. Vifungo vinaona huo moto. Mizimu inaona huo moto. Mizimu inaona huo moto. Mizimu inaona huo moto. Hiyo roho ya ukataliwa tayari inaona huo moto. Tangaza, mimi ni moto wa Mungu aliye hai. Mimi ni moto wa Mungu aliye hai. Mimi ni moto, mimi ni moto, mimi ni moto, mimi ni moto. Rapa pa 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 pa. Jeli katata kataya. Jeli mandagadagaya. Jeli mandokozagada. Randa katakati. Jeli katakadagaba. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Keti kidogo. Na uona moto juu yako. Eliya akasema, na ijulikane wewe Mungu unaijibu kwa moto. Moto kashuka ukalamba ile madhabahu, ukalamba ile kuni, ukalamba mawe, mawe, mawe yaligeuka kuwa majivu. Ule moto uliowaka nyakati za Eliya, huo moto si tu unatakiwa kuwaka, huo moto unakaa ndani yako. Huo moto unakaa ndani yako. Hebu tafakari, wewe ni mtu hatari kiasi gani kwa adui. Huo moto uliowaka nyakati za Eliya, ule moto ulioshuka, uliyeshuka nyakati za Eliya, Agano la Kale, Agano Jipya, narudia, Agano Jipya, huo moto sio tu ushuke, ulishashuka, uko ndani yako. Ha. Adui hana nafasi ya kukuonea. Moto, kuna watu biashara yako hautatumia nguvu kuanzia leo, tarehe ya leo, mwezi wa leo, Jumapili ya leo, hutatumia nguvu kwa jina la Yesu. Narudia, na nyakati zimefika, nyakati zimefika. Kanisa la Tanzania, kanisa la Afrika, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Wewe ambaye una tabia kutoka toka nje, utapitwa na mengi. Kaa utulie. Wewe tembea nje vya kutosha. Wewe fanya ziara nje. Kaa ndani, tulia. Taliba soketegia na mande ketele bratia tenusa kataya na mande likoja kia na ma ratia katapaso. Ha. Moto ulioshuka nyakati za Eliya, Agano la Kale, Agano Jipya, si tu unatakiwa ushuke, huo moto unakaa ndani yako. Wacha nikufundishe ili kusudi uache kumkimbia adui na usiwe busy sana. Yaani kuanzia tarehe ya leo, mwezi huu wa 8, kumbuka huu ni mwezi wa mambo. Nilikwambia kuna viwango Mungu anataka kukupeleka vya kiroho. Usiwe busy tu kumkemea shetani. Kuanzia tarehe ya leo kwenda mbele, uwe busy kuuchochea huu moto. Uwe busy kuuchochea huu moto. Kwa sababu unaweza Ukazungumza kama alivyozungumza Petro. Petro akasema, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Anasema nimefanya kazi ya kupambana usiku kucha, nimefanya bidii kutafuta samaki usiku kucha, lakini sijawapata. Lakini kwa kuwa wewe uliye moto umeshanipa neno lako, kwa neno hilo sitafanya kazi ya kuchosha. Kwa neno hilo biashara yangu aketeli gabatia mande haitakuwa ya kawaida tena. Kwa moto huu hautakuwa wa kawaida tena. Kwa moto huu biashara yako haitakuwa ya kawaida tena. Kazi yako haitakuwa ya kawaida tena. Kampuni yako haitakuwa ya kawaida tena. Hata wale walikuwa wanakuona wewe ni dhaifu, ni mnyonge, watakuona katika sura nyingine, kwa sababu si wewe unaishi tena, ni Kristo. Aya yu ndani yako hai kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya moto wa Mungu. Haleluya moto wa Mungu. Sema mimi ni fire. Mimi ni moto. Kulikoni kuandika mambo ya kuwa, wacha niongee maneno ya Kiswahili kidogo kizuri. Haleluya. Kulikoni kuandika maneno ya kuwapiga wenzako kwenye status yako, andika mimi ni moto li hai. Haleluya. Haleluya. Mgeuke jirani yako mwambie wewe ni moto li hai. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 hadi 38. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 hadi 38.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 30.
Ndiyo.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Ndiyo.
Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Mstari wa 31. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli.
Ndiyo. Ndiyo.
32. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu.
Ndiyo. Ndiyo.
33.
Ndiyo.
Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande.
Akapanga hizo kuni, akamkata yule ng'ombe ama ile sadaka vipande vipande.
Akaviweka juu ya kuni.
Ndiyo.
Akasema, jazeni mapipa 4 maji.
Ndiyo.
Mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni.
Ndiyo.
34. Akasema, fanyeni mara ya pili.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu.
Soma mstari wa 35.
35. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji.
Ndiyo.
36.
Ndiyo.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Akasema, Ndiyo. Ndiyo.
37. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. 38.
Ndiyo.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale mawe yaliyokuwamo katika mfereji.
Ndiyo. Haleluya. Kuna mambo kadhaa natamani uyaone. Moto haukushuka hivi hivi nyakati za Eliya. Cha kwanza kilichofanya moto ushuke ni kwa sababu ndani ya moyo wa Eliya Kulikuwa na kiu. Hebu sema kiu. Sema tena kiu. Sema tena kiu. Kulikuwa na nini? Haleluya. Ndani ya moyo wa Eliya kulikuwa na kiu. Ndo maana Daudi anasema, e Bwana, nafsi yangu ya kuonea shauku wewe, kama ayala anavyotamani maji, ndivyo ambavyo nafsi yangu ya kuonea shauku Bwana. Natamani moyo wa mtu ambao una shauku moto wa Mungu usiyezimika wake ndani yake leo kwa jina la Yesu. Aliye na kiu na moto wa Mungu nisikie amen. Moto utaanza kushuka na kuwaka ndani yako pale utakapoonyesha kiu. Kiu ndiyo ambayo inashusha moto. Kiu ndiyo ambayo inashusha moto. Kiu ya kutamani moto wa Mungu tembee na wewe, hiyo kiu ndiyo ambayo inawasha moto ndani yako, inatibua moto ndani yako, inawasha moto ndani yako. Mwanamke, mwanaume, kijana, nisikie mchana wa leo, huu moto ukiwaka kuanzia siku ya leo, wewe uwe bize tu kuuchochea, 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 kuuchochea. Aya, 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 mapepo watakupisha, magonjwa yatakaa mbali na wewe, kansa, pressure, na kuambia vyote hivyo vitakaa mbali na wewe. Kwa nini? Ukiwasha moto, hata kama mtu aliye kichaa, mtu ambaye amepungukiwa na akili yake vizuri, ukiwasha moto, ukimsogeza anakukimbia na kukwepa. Kwa nini? Kwa sababu mbele anaona moto, na shetani akiona moto lazima akae mbali, na adui akiona moto lazima akimbie. Ninamwona kuna mama, kuna dada, kuna kijana siku ya leo, wacha huu moto wake ndani yako, mizimu ya ukoo itakimbia yenyewe, mizimu ya familia aya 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 itakimbia yenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Hata yale ambayo wanasema ni magonjwa ya familia, watashangaa, huyu mtu mbona ni moto, akilala ni moto, akikaa ni moto, akiongea kabisa ndo balaa, moto natoka kama miali. Aya, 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 aya. Akiniangalia ndo kabisa ninaiona mionzi akali ya mande. Ninatangaza kuanzia leo, moto wa Bwana ukuzingire pande zote, moto wa Bwana ukufunike siku zote, moto wa Bwana uwe juu yako siku zote. Unapoenda kazini unaenda na moto wako, unaporudi nyumbani unarudi na moto wako, unapolala pokea hiyo neema. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni moto. Ha. Keti kidogo. Haleluya. Kilichofanya moto udhihirike nyakati za Eliya ilikuwa ni kiu ya ndani. Linda hiyo kiu isife ndani yako. Ile kiu. Andika mambo manne yaliyobeba ufunuo. Mambo manne yaliyobeba ufunuo wa kujenga madhabahu yenye moto. Ya kujenga madhabahu yenye moto. Ya kujenga madhabahu yenye moto. Mambo manne yaliyobeba ufunuo wa kujenga madhabahu yenye moto. Yenye moto. Rada kati ya katalagadaba. Landa katakati ya baso. Jeli manda kataba. Hebu sema mambo manne yaliyobeba ufunuo wa kujenga madhabahu yenye moto. Tumesoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 hadi 38. Kuna mambo manne ama matano hapo nitakuonyesha. Jambo la kwanza, usiandike nisikilize. Jambo la kwanza, Eliya alikuwa na kiu ya kuona watu wanatoka kumuinamia Mungu Baali, wanamrudilia Mungu aliye hai na kuinama kwa Mungu Jehova, Mungu hai, Jehova Nisi, Elohimo, Jehova Jireh. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kiu ndiyo ambayo ilishusha moto. Ile kiu. Daudi anasema, Bwana, nafsi yangu ya kuonea shauku kama ayala anavyoyatamani maji, ndivyo ambavyo nafsi yangu ya kuonea shauku Bwana. Anza kutamani kutembea na moto, itakupunguzia na itaondoa hiyo hofu. Sio kupunguza, itaondoa hiyo hofu. Karabasatayadaba. Okay, nimekuambia mambo manne yaliyobeba ufunuo wa kujenga madhabahu yenye moto. Eliya alihitaji mambo manne kujenga madhabahu. Amen. Jambo la kwanza, Eliya alihitaji mawe 12 ya kujenga madhabahu. Andika, Eliya alihitaji mawe 12 ya kujenga madhabahu yenye moto. Eliya alihitaji mawe 12 ya kujenga madhabahu. Eliya alihitaji mawe 12 ya kujenga madhabahu. Agano la Kale. Lakini Agano Jipya. Haleluya. Hebu sema, Eliya alihitaji mawe 12 kujenga madhabahu. Tafakari kidogo. Nataka nikupe ufunuo hapo. Kwa nini Eliya alitaka mawe 12? 12 tu. Maandiko nasema alihitaji mawe 12 kwa sababu ya kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo kwenye kila kabila la Israeli, si makabila 12, kulikuwa na jiwe moja ambalo linawakilisha kabila lake. Ndio maana akachukua mawe 12. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Andika. Ili uwashe moto unahitaji maandalizi ya kufanya kama Eliya. Ili uwashe moto unahitaji maandalizi ya kufanya kama Eliya. Ili uwashe moto unahitaji maandalizi. Karabaso. Ili uwashe moto unahitaji maandalizi ya kufanya kama Eliya. Amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Ili uwashe moto unahitaji nini? Ili uwashe moto unahitaji nini? Tayari maandalizi ya kwanza umeshayafanya, umetoka nyumbani umefika hapa. Na maandalizi ya pili tayari umeshayafanya, ndio maana una kiu, unatamani Mungu akuguse na atakugusa leo. Na ameshakugusa tayari. Haleluya. Ili uwashe moto unahitaji maandalizi kama aliyofanya nani? Eliya. Nitakurudisha kwenye yale mambo manne. Nataka niuandae kidogo moyo. Kuna mtu nataka niandae moyo wako. Ili moto wake ndani yako unahitaji maandalizi. Na maandalizi haya sasa ndiyo yatakaye kufanya uwake ndani yako. Haleluya. Andika, moyo, moyo ndio unaobeba moto wa Mungu. Moyo ndio unaobeba moto wa Mungu. Andika Amosi 4:12, Mithali 16:1. Amosi 4:12, Mithali 16:1. Msomaji, naomba tusome hapa.
Amos.
Amosi sura ya 4 mstari wa 12.
Ndiyo.
Basi nitakutenda hivi.
Basi nitakutenda hivi.
E Israeli.
Wewe Eliza, wewe John, wewe Inkia, wewe Joyce, basi nitakutenda hivi e Israeli. Israeli, weka jina lako. Ehe.
Na kwa sababu nitakutenda hivi.
Kwa sababu nitakuwasha leo.
Ujiweke tayari kuonana na Mungu wako.
Jiweke tayari kuonana na mimi kuanzia leo.
Amen.
Wapendwa, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Ndio maana Mithali 16 mstari wa kwanza sema
16 mstari wa kwanza.
Ndio.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
Aliyejiandaa kupokea moto nisikie amen. Anayesema natamani niende na huu moto nisikie amen. Unatamani kweli uondoke na huu moto? Huo moyo hakikisha siku zote unabeba huu moto. Amen. Andika, moto hushuka madhabahuni. Moto hushuka madhabahuni. Hebu sema moto hushuka madhabahuni. Rudia tena. Ehe. Kwa sauti tena hadi kule nyuma. Tuseme tena kwa sauti hadi kule nyuma. Mgeuke jirani yako mwambie moto siku zote huwa unashuka madhabahuni. Mwambie moyo wako ndiyo madhabahu ya Mungu. Mwambie moyo wako ndiyo madhabahu ya moto wa Mungu. Yaani natamani uondoke na hii kweli na uisajili ndani ya moyo wako. Shetani ukitokea hivi, shetani anatafuta njia yake. Wachawi wanatafuta njia zao. Kwa sababu wakikuangalia hivi hawamuoni Joyce, wanaona Joyce moto. Aya. Hey. Haleluya. Wakituma vitufe vyao ili kusudi vikulaze chini ili upooze, vitatuma vitakuja vizuri, vikifika vinadunda, alafu vinarudi kwa aliyetuma. Aya, aya. Hey. Hey, hebu sema mimi ni madhabahu ya moto wa Mungu. Rudia tena. Ehe. Ehe. Rudia tena. Ndio maana Mungu anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, kwa maana ndani huo moyo ndiko huwa zinatoka chemichemi za uzima. Huwa unatoka moto, huwa unawaka moto, moto usiozimika. Adui akitaka kuzima moto huwa anapiga huo moyo. Narudia, adui akitaka kuzima moto wa madhabahuni huwa anapiga huo moyo. Moyo ndio kibebea moto. Moyo ndio kibebea moto. Moyo wako ni madhabahu. Lakini tafakari, ni madhabahu ya aina gani? Kuna mwingine moyo wake ni madhabahu ambayo ndani mwake hakuna utukufu wa Mungu. Amesikia kajambo, Mama Joyce, nimekuja. Anaweka katufe chake pale, kimkoba chake. Nimekuja Mama Joyce. Hey, umepata habari? Bwana we, wale watoto wa fulani, hey. So ilikuwa anajitapa, sasa hivi viko wapi? Hey, yani acha tu. Moyo wako umtukuze Bwana. Moyo wako umtukuze Bwana. Moyo wako umtukuze Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Haleluya. Moyo wako natakiwa umpe sifa Bwana.
Moyo wako utembee katika kelimando satekete ligadia. Mwambie jirani yako, linda moyo, linda moyo. Mwambie tena, madhabahu ndo huwa inawaka moto, na moto huo unashuka madhabahuni. Mimi na wewe ni madhabahu. Mimi na wewe ni madhabahu, na madhabahuni huwa panapatikana moto. Kuna wengine moto wao unafanya namna hii. Haleluya. Lakini kuna wengine moto wao unajaribu. Lakini kuna wengine moto wao umelala. Lakini wote ni watu wa Mungu. Wewe ambaye moto ulilala, unaamshwa leo. Unawashwa leo. Kwa nini nimesema umelala? Ni kwa sababu nimekosa Kiswahili kizuri. Kwa sababu ndani yako kuna moto upo. Ah, sawa, nimepata. Roho wa Bwana amenishushia huu ufunuo. Nikufundishe kwa nani tu ya kawaida. Kwa sisi ambao huwa tunapikia mafiga matatu. Ukishachochea kuni zako vizuri, kande likaiva, dona ikaiva vizuri, mangararumu yakaiva vizuri, zile tunazitoa. Ule moto tunaufunika na majivu. Unakuwepo. Haleluya. Unakuwepo. Ukija asubuhi unapiga piga namna hii majivu pembeni. Zile kuni nani tena. Moto unaendelea kuwaka vile vile. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenzangu na mimi waliozaliwa kwenye haleluya Bwana unawasha shwa. Mambo yanakwenda shwa. Lakini sisi tulikuwa hadi na kabomba fulani unapuliza. Ukitoka pale macho yameiva. Ugali umeiva, macho yameiva, kichwa kinauma, ni Jehova twende. Lakini tuko hai tunasonga. Haleluya. Sote tu wa Mungu. Mwenye moto ambao unafanya namna hii, na mwenye moto ambao unafanya namna hii, na mwenye moto uliolala. Sote tu wa Mungu. Lakini leo mimi nakupa shauri, moto wako utakuwa ufanye namna hii. Ufanye namna hii. Ukimwangalia hivi mtu anapeleka macho pembeni, anasema naona miali ya moto inatoka kwenye macho yako. Ukimpa mkono anasema jamani, mikono yako ikoje? Mbona sielewi? Maana ameguswa na moto. Ameguswa na moto. Hey, haleluya. Na huko ndiko ambako tunaelekea kanisa la Bwana. Waendelea kusaka pipi ya upako. Lazima kwanza uwake moto ili huo moto uhamie kwenye hiyo pipi yako ya upako. Haleluya. Niko busy yani. Ile pipi ya upako nitaipata leo. Pipi ya upako. Sawa, tuendelee. Haleluya. Tunakwenda kuna uamsho unakuja kama maji ya mafuriko. Leimandi keteke bradia pasove ligataya. Tunakuelekea kuna mafuriko yanakuja ya uamsho. Ni lazima uamsho umkute mtu ana neno ndani ya moyo. Haleluya. Aliyekasirika kidogo mgonge, mwambie haleluya, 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 haleluya. Ukiona mtu anasinzia ujue moto wake ume haleluya. Hiyo ni dalili mojawapo. Moto umefanyaje? Umesinzia. Dani vipi mtumishi wa Bwana? Haleluya. Mwambie jirani yako moto wake. Moto wake. Hebu sema mimi ni madhabahu ya moto wa Mungu. Sema tena mimi ni madhabahu ya moto wa Mungu. Nikuulize, kibwengo kweli anaweza akakaa kwenye hii madhabahu? Ndivyo ambavyo wewe unajua hii umeipa na cheo. Unajua mtumishi wa Bwana, omba, weka mikono yote kabisa. Yani unajua hii mizimu ya ukoo ni migumu isikiagi. Omba, nimezunguka, nimeenda mtume fulani, mtume fulani, nabii fulani, mwinjilisti fulani. Changamoto ni kwamba moto, wewe ni madhabahu ya Mungu, na moto huo unashukaga madhabahuni. Haleluya.
Dalili ya kwamba huyu mtu kuna moto kwenye hii madhabahu, omba si mpaka umsukume namna hii. Najua hapo nitawauzi wengi, lakini wacha nikuuze ili uamke. Baba, katika jina Yesu Kristo, moto kwenye hiyo madhabahu unataka kuzima. Akitaka kuomba anachukua mto anaweka pale, yuko kitandani hapo, anaweka pale mto vizuri, anaegemea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, Baba. Ndio maana kuna mwingine anaomba lakini akaanza kutaja matunda, machungwa, manini, moto. Haleluya. Hebu nyosha mkono wa kulia juu. Nyosha mkono wa kulia juu. Hebu sema mimi ni moto. Mimi ni moto. Mimi ni moto. Mimi ni moto uliye hai kwa jina la Yesu. Mimi ni moto. Sema mpaka Shetani akusikie. Sema. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Weka mkono kifuani. Sema mimi ni madhabahu na moto wa Mungu unakaa ndani yangu. Mpe Yesu makofi. Elia kabla hajashusha moto alifanya nini? Maandalizi. Baada ya maandalizi hayo, ni maandalizi ya aina gani? Elia alifanya maandalizi ya aina nne. Elia, nimekuambia alihitaji nini? Mawe 12 kujenga madhabahu. Lakini sasa sisi ndio hayo mawe. Hatuhitaji kwenda kutafuta mawe 12. Mimi na wewe ndio mawe ya madhabahu. Oh, ya. Wewe ndo yale mawe ambayo alikuwa anayatafuta Elia. Sisi Agano Jipya, sisi ndiyo mawe ya madhabahu. Wewe ndiye madhabahu. Wewe ndiye jiwe la madhabahu. Ndio maana Mtume Paulo alifunua hii siri. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Mimi na wewe ndiye mawe ya madhabahu. Paulo anasema sisi nasi tu mawe yaliyo hai. Kama Elia alichukua mawe ili kujengea nini? Elia alichukua mawe 12 kujengea nini, wapendwa kanisa la Bwana? Sasa mawe aliyotafuta Elia, sisi hatuhangaiki kwenda mtoni. Wewe ndio mawe. Wewe ndiye jiwe lililo hai. Soma maandiko. Anasema
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5.
Ndiyo.
Mwendee yeye, jiwe lililo hai, Lililokataliwa na wanadamu.
mwendee yeye ambaye ni Yesu Kristo. Ehe. Ndiyo.
Bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima.
Ndiyo.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu.
Rudia tena mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Ehe.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zitakazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
ndiyo ehe Haleluya. Elia alihitaji mawe. Sisi ndiyo hayo mawe. Moto huo unashuka madhabahuni. Moyo wako ni madhabahu ya moto wa Roho Mtakatifu. Nikuongezee. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hebu sema mimi ni moto. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena.
Rudia tena. Eliya alitengeneza mambo kama manne. Alifanya maandalizi ya madhabahu. Maandalizi. Namba moja. Alihitaji mawe 12 ya kujenga madhabahu. Amen. Namba mbili. Alihitaji kuni za madhabahu. Alihitaji kuni za madhabahu. Lakini sasa kuni za madhabahu, lakini sasa kuni za madhabahu ambayo ndiyo moyo wako ni neno la Bwana. Eliya alihitaji kuni, alienda kuokota okota kuni, akaziweka, akazipanga juu ya hiyo madhabahu ya mawe. Sisi Agano Jipya hatuhitaji tena kuni, kwenda kuchukua kuni tuje tuzichome hapa juu ya madhabahu. Kuni ambazo unatakiwa uzipange kwenye madhabahu ambaye ndiye moyo wako, hizo kuni zinaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo kuni zetu si ni neno la Mungu. Ndio maana ukisoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi katika madhabahu iliyo ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo wako kama madhabahu, moyo huo unahitaji neno, kwa sababu neno ndiyo kuni juu ya hiyo madhabahu. Wakristo wa nyakati hizi hawabize kutafuta kuni na kuzipanga juu ya madhabahu ambaye ni mioyo yao. Moyo wako ni madhabahu ya Bwana, na kuni kwenye hiyo madhabahu ni neno la Bwana. Ikatelikanusa tayagadia mande. Tuko bize kumwambia shetani toka, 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 toka. Ni kama vile ni kamchezo fulani. Unasema toka, toka, alafu hauko bize kuzipanga kuni ndani yako, kuziwasha kuni ndani yako, alafu yeye ikitoka. Ndio maana maandiko anasema hivi, pepo amtokapo mtu huenda mahali pasipokuwa na maji, alafu huwa anarudi anachungulia, huyu mtu ana neno, huu moyo una neno, anakuta hakuna chochote alichoweka. Maandiko yanasema huenda akakusanya wenye nguvu zaidi yake, akarudi ndani ya huyo mtu. Hali ya huyo mtu inakuwa ni hatari, ni mbaya zaidi ya mwanzo. Okay, nirudi hapa. Eliya alihitaji mawe 12 akajenga madhabahu. Jambo la pili, akahitaji kuni akazipanga juu ya madhabahu. Sisi hatuhitaji kuni. Kuni zetu ni neno la Bwana. Haleluya. Hebu sema kuni ni neno la Bwana. Ni neno la nani? Hey. Msomaji, tusome hapo. Wakolosai.
Kolosai sura ya 3 mstari wa 16.
Ehe.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya moyo, ndani ya moyo, ndani ya moyo. Aha. Soma msomaji, andika. Yeremia 23 mstari wa 29. Ndio maana anasema neno langu je, si kama moto? Kwa hiyo madhabahu ya Eliya ilikuwa inahitaji kuni. Moto ukija uwashe hizo kuni, na hizo kuni moto ukiwaka Ili hiyo sadaka iweze kuteketea juu ya hiyo madhabahu. Neno ndiyo kuni, unapoliachilia ndani ya moyo, kuna moto wa Roho Mtakatifu unawaka ukiwa ndani hilo neno. Hebu naomba tusome Yeremia 23:29.
Yeremia 23 mstari wa 29. Je, neno langu si kama moto?
Rudia tena.
Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana.
Neno langu si kama moto. Kwa hiyo neno unapoliweka ndani ya moyo linafanya hiyo madhabahu iendelee kuwaka siku zote, siku zote, siku zote. Hii ndio sasa uelewe hili andiko. Anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, kwa maana moyo ndiye madhabahu. Moyo ndiye madhabahu. Ndani ya moyo acha kuweka maneno ya mawifi, mashangazi, mashemeji. Ndani ya moyo weka neno la Bwana ili moto uendelee kuwaka. Wakisema we mtukuze Bwana, wakisema we muinue Bwana, wakisema we muimbie Bwana, utashangaa milango inafunguka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, moyo wako ni madhabahu, na moyo wako jaza kuni ambaye ni neno la Bwana. Mimi nashindwa kutoka, wamenisema kaa nyumbani uone. Toka wewe, nenda kazini kwako, toka, fanya shughuli zako. Maneno yote yatapita, neno la Mungu itasimama daima. Nikuongezee kingine, ndio maana Mithali 20:26, moto huzima kwa sababu ya kukosa kuni. Mithali
26 mstari wa 20.
Ndio.
Moto hufa kwa kukosa kuni.
Moto hufa kwa kukosa nini?
Kuni.
Moto unakufa ndani ya moyo wa mtu kwa sababu ya kuni hakuna. Hivi nikusemeshe kwa namna ya kawaida. Haleluya. Lile jiko lako nizungumzie, yani jiko tu la kawaida la mafiga matatu. Kadri unavyochochea kuni zako, si ndivyo moto unazidi kuwaka zaidi. Ukiondoa kuni, moto utaendelea kuwaka. Moyo wako ni madhabahu, na moyo wako unatakiwa uzipange kuni ambazo ni neno la Mungu. Kadri unavyopanga kuni ndivyo ambavyo unachochea moto, unachochea moto, unachochea moto, unachochea moto. Ila sisi ambao ni wana wa Mungu hatuko bize kuchochea kuni motoni. Ndio maana katika vita ambayo ni kubwa mno, kubwa mno, ambaye adui huwa anapambana na wana wa Mungu. Ukitaka mtu alale, si hanaga usingizi, we mpe Biblia. Baada ya dakika moja utamkuta ameikumbatia Biblia, amelala na koroma. Adui hataki asome, kwa sababu kadri moyo ambaye ni madhabahu unapolisoma neno unawasha moto kwenye madhabahu ambaye ni moyo wako. Tumesoma Yeremia 23:29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana. Kwa hiyo neno ndiye moto. Moto hufa kwa kukosa nini? Kuni. Kwa kumalizia nikusomea haya maandiko, afu nikuruhusu tuombe kama dakika 5. Mambo ya Walawi 6:13, alafu tutarudi mstari wa 12. Ili moto sizime, endelea kuchochea kuni. Ili moto sizime, endelea kuchochea kuni. Na kuni zako ni neno la Bwana. Kadri unavyochochea kuni asubuhi, jioni, moto hautazimika ndani yako. Unapoacha kuchochea kuni, moto Uliye ndani yako unazima. Leo Bwana amenituma nikujenge. Na Ijumaa, Ijumaa kila kilichofichwa kwenye ardhi yako, haijalishi umesakafia, umepiga tiles, umeweka sijui nini marumaru, nakwambia kilichofukiwa ndani kitachomoka kama uyoga na nyumba yako itakuwa salama. Haleluya. Haijalishi sijui ni bundi, sijui ni njiwa, sijui ni ndege, sijui ni paka, sijui ni panya. Haleluya. Atumwe kwenye nyumba yako. Mimi wanasema hivi, hawataki tu kunipa ofa. Si watume kamjogoo wamwekee kailizi hapa shingoni, wamtume pale, nimkute pale getini. Yaani nitasema haleluya Jehova. Umewagusaje hawa watu? Nitaombea mama mchungaji, nenda pale dukani kachukue nani nazi. Angalau leo tumepata kitoweo kizuri. Haleluya. Siku hiyo mbona itakuwa ni raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mmoja Tanga anasema, mtumishi wa Bwana, nimekuta jogoo ana hirizi kubwa inapumua, wamemfungia shingoni, naogopa nifanyeje? Nikasema si ungekuwa karibu tu wewe, ungetoka karibu, lakini uko Tanga mbali. Haleluya. Muulize jirani yako, ingekuwa ndo wewe ungefanyaje? Haleluya. Basi unampitisha kwenye kisu chwa, alafu atawikia tumboni. Unamwacha? We ni mwache wapi? Simwachi mimi. Haleluya. Kama anawika atawikia tumboni, na kama ana jeuri kweli ya kuwika. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe ni moto. Wewe ni moto. Mwambie shetani, wewe shetani, usinichezee. Mimi ni moto wa kuotea mbali. Mwambie tena. Ehe. Mwambie tena. Ehe. Ndio. Aliye moto nisikie amen. Aliye moto nisikie amen. Naomba tusome hayo maandiko.
Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 13.
Ehe.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima.
Usizimike.
Usizimike.
Mstari wa 12.
Ehe.
Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike.
Moto hufa kwa kukosa nini? Kuni. Tumesoma Mithali 26 mstari wa 20. Moto hufa kwa kukosa kuni. Lakini kwenye Walawi anasema moto huo utatunzwa. Unatunzaje moto? Amka asubuhi omba. Usiku amka omba. Asubuhi soma neno. Mchana soma neno. Jioni soma neno. Haleluya. Unaposoma neno unafanya madhabahu ambaye ni moyo wako moto uendelee kuwaka. Nikusemeshe vizuri tu kwa namna ya kawaida. Tunafahamu paka? Mama, unamfahamu paka? Kweli? Yukoje paka?
Paka ni mnyama tu mdogo mdogo hivi. Kazi yake anashika panya.
Aha, tumpe Yesu makofi, haleluya. Sasa hapo hapo turudi. Kama nyumbani kwako kuna paka, je, amesema kazi mojawapo ya paka ni kushika panya. Je, kama nyumbani kwako kuna paka, panya watakuja? Kanisa la Mungu, panya wataingia? Kwa nini wasiingie? Si mlango upo?
Wanamuogopa paka.
Hey, nyie watu wa Mungu. Kwa hiyo paka ataogopa kuingia kwa sababu panya ataogopa kuingia kwa sababu ya kumwogopa nani?
Paka.
Kazi ya paka nini?
Kula panya.
Hey. Woo. Kazi ya paka ni kula nini? Panya. Kuanzia leo panya ambaye ni shetani anatakiwa kuogope kwa jina la Yesu. Anatakiwa kuogope kwa jina la Yesu. Kama ndivyo mlivyoniambia ni kweli. Kazi ya paka ni kufanyaje?
Kula panya.
Na paka akimuona panya anaona nini?
Anakimbia.
Panya akimuona paka anafanyaje?
Anakimbia.
Kwa hiyo paka akimuona panya anaanza kumkimbiza. Anaona nimepata nini? Kitoweo. Kama nyumbani kwako kuna panya, kama nyumbani kwako kuna panya, ukileta paka, panya wataendelea kuwepo?
Hapana.
Kwa nini? Huyu anaogopa maiki. Mtumishi wa Bwana, kama nyumbani dukani kwako kuna panya wengi, ukileta paka, panya ufanyaje?
Watakimbia wote. Wanamuogopa panya.
Haleluya. Wangapi wanakubaliana na mtumishi wa Bwana hapa? Panya, wacha mamangu niambie tena. Nyumbani ama dukani kuna panya wa kutosha. Ukileta paka, paka huwa anafanyaje mama?
Anamuinda, anamla.
Aha. Na panya akimuona paka huwa wanakaa mahali pamoja?
Hapana, atakimbia.
Ah, tumpe Yesu makofi, haleluya. Kama kwenye duka lako kuna paka wengi, alafu panya wakaingia wawili, wale panya wataendelea kukaa pamoja na paka?
Hawezi kukaa. Anaogopa panya.
Haleluya. Hawezi kukaa, wanaogopa nini? Kama paka wako pale nyumbani kwako, paka wawili, panya, nyoka wanaweza kuingia?
Hawezi kuingia. Analiwa na paka.
Haleluya. Kanisa, haleluya. Sasa nisikilize. Kama paka akimuona panya anamkimbiza, na paka akimuona panya akimuona paka anafanyaje?
Anakimbia.
Simba akimuona swala, simba huwa anamuogopa swala?
Anakimbia.
Haleluya. Sasa nirudi kwenye hili. Kama paka hawezi kukaa pamoja na panya, wewe ukiwaka moto wa Mungu zaidi, panya wote lazima wakukimbie. Magonjwa yote lazima yakukimbie. Vifungo vyote lazima vikukimbie. Kama ambavyo panya na paka hawawezi kuwa nyumba moja, ndivyo ambavyo shetani hawezi kukaribia mambo yako wewe ukiwaka moto kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, nenda na huu moto leo. Haleluya. Kama ukitaka panya wote wakimbie kwenye nyumba yako, waita tu paka pale. Akilia tu nyau mara ya kwanza, nyau mara ya pili, nyau mara ya tatu, nakwambia panya wote watatafutana mahali pa kukimbia. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Sasa na wewe leo kuwa bize kuwasha huu moto. Kuwa bize kuwasha huu moto. Huu moto ukiwaka ndani ya moyo wako, wakina panya watatafuta njia zao. Watatafuta njia zao. Watatafuta malango yao. Uwake moto kuanzia leo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Namna pekee ya kuwasha huo moto, jitahidi kusoma neno. Jitahidi kusoma neno. Kuna watu wengine wako busy, simu anaweza kushikilia masaa 12, lakini si Biblia. Uwe busy kusoma neno kuanzia leo. Ratakaladabaza. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni moto unaotembea. Mimi ni moto uliye hai. Mimi ni moto unaotembea. Mimi ni moto uliye hai. Unajua siri hii walikuwa wanaijua Shadrach, Meshach na Abednego. Walipoingia ndani ya moto, moto haukuwateketeza. Moto ukiwaka ndani yako utateketeza kila aina ya takataka ya magonjwa kwa jina la Yesu. Moto wake ndani yako kuanzia leo. Moto wake kwenye biashara yako kuanzia leo. Hebu sema kuanzia leo, mimi ni moto. Nikienda kazini naenda na moto. Nikienda ofisini naenda na moto. Nikiwa kazini mimi ni moto. Nikiwa nyumbani mimi ni moto. Nikiwa porini mimi ni moto. Nikuulize, porini ukiwasha moto, simba atasogelea? Mnyama yeyote atasogelea? Kwa nini? Ameona moto. Ukiwasha moto ukautunza huo moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, adui hatakusogelea, shetani hatakusogelea, magonjwa hatakusogelea. Hebu sema kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ninawasha moto wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Nawasha moto wa Roho Mtakatifu ndani yangu, kwa maana imeandikwa Waebrania sura ya 1 mstari wa 7, kwa habari ya malaika huwafanya kuwa upepo, watumishi wake kuwa miali ya moto. Kuanzia leo ninatangaza, mimi ni moto, mimi ni moto, mimi ni moto, mimi ni moto, mimi ni moto. Ninatangaza asubuhi, mchana, jioni, mimi ni moto. Iwe usiku, mimi ni moto. Kwa sababu hiyo ninakataa, hakuna lolote la adui ambalo litasalia ndani ya moto huu. Magonjwa teketea, teketea, teketea. Magonjwa yote kwa majina yao, teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa moto wa Bwana. Kuanzia sasa, chochote cha adui kilichopandwa ama katika ndoto kikakaa ndani yangu, sasa hivi ninaruhusu moto uwake ndani yangu. Naruhusu moto uwake ndani yangu. Chochote kilichowekwa na adui sasa hivi teketea, teketea, teketea. Kwa sauti, teketea, teketea. Magonjwa, laana, vifungo, kukataliwa, roho ya giza, teketea. Kuanzia leo moto uwake ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Moto wake, moto wake, moto wake. Ewe roho, ewe roho, ewe roho, ewe roho ya utasa,
Ya utasa, teketea, teketea. Ewe roho, ewe roho ya utasa, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Ninawasha moto wa Roho Mtakatifu, chochote cha adui na kiteketee. Anza kuwasha moto, anza kuwasha moto. Tangaza chochote cha adui na kiteketee kwa jina la Yesu Kristo. Chochote cha adui na kiteketee kwa moto wa Bwana. Rabababababa. Omba kunapiga makofi, funika macho yako, tangaza chochote cha adui na kiteketee leo kwa moto Roho Mtakatifu. Hiyo roho ya ukataliwa, hiyo roho ya magonjwa, irababababa, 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 irababa, moto napita, moto napita, moto napita, moto napita, moto napita, moto napita. Naona wanafunzi, naona wanafunzi, hatua zao zinaachiliwa, hatua zao zinaachiliwa. Riba baba baba baba, beria baba baba baba, ninaachilia moto, ninaachilia moto, naachilia moto. Omba kunapiga makofi, achilia moto, achilia moto, kila chochote cha giza leo na ketekete raba sotadia rende ketelegedia, moto wake shanda kadagaba shande ketelegedia randa baba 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 ramba baba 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 ramba baba baba, kwenye ile kaburi na washa moto, na washa moto kwenye ile kaburi, na washa moto, moto wake raba baba baba te lei tekete, lei tekete, lei tekete. Tangaza kila madhabahu ya mateso na iteketee leo, na iteketee leo, na iteketee leo, maana wewe ni moto lao, wewe ni moto lao, wewe ni moto lao, wewe ni moto lao, wewe ni moto lao. Hiyo madhabahu ya mateso sheligadaga. Omba kunapiga makofi wewe, omba, moto na waka leo, moto na waka leo, washa huo moto. Imeandikwa, na huo moto utatunzwa asubuhi na jioni, wala usisimike. Washa moto kwa maombi, washa moto kwa maombi, inateketea leo. Rababababababa, rababababababa. Hiyo madhabahu ya mateso ndani ya familia, moto, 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 moto. Hawatavumilia, hawatavumilia, hao hawatavumilia, hao hawatavumilia, hao hawatavumilia. Rababababababababa, hey rabababababababa, hey rabababababababa. Ikatakayaba, omba kunapiga makofi, washa moto kwenye kila madhabahu ya mateso. We tangaza tu kwenye kila madhabahu ya mateso, leo nawasha moto, leo nawasha moto. Imeandikwa wewe ni moto, ni moto unaotembea. Rababababa, ardhi ya Tanga moto na waka, ardhi ya Tanga naiona madhabahu ya mateso, ardhi ya Tanga. Rabababababa, heramandagabaya zelikataya mande ragadagaya babababa, heramanda baba baba, moto na waka, washa moto kila madhabahu ya mateso iteketee leo. Omba kila moja, washa tu moto kila madhabahu ya mateso leo, moto wake leo, moto wake leo, moto wake leo, moto wake. Hiyo madhabahu, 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 ardhi ya Tabora, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Iba baba, achilia moto kwenye kila madhabahu ya mateso. Omba kunapiga makofi wewe. Jalanda kataya janana nanana. Madhabahu ya mateso kwenye uchumi, wewe joka uliozunguka uchumi wake, wewe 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 wewe, raba baba baba, achia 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 achia, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwenye hiyo madhabahu, nawasha moto. Naziona madhabahu za giza zimekamata uchumi wa mtu leo, moto uende, moto, moto wake, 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 moto. Raba baba baba baba. Iramanda baba, randa gadagaba, jelimandeba, jelimandagadia, randa gadagayaba, beria mandena magaba, wewe randa gadagayaba, achia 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 hii familia, achia hii familia, ramande bosa, shalamandaba, imandagadagaba, na washa moto hii madhabahu iliyokamata.
Rimandoko shegedia randagadia shatatatata setetetete shatatatata shatatatata. Achia moto, achia moto, achia moto kwenye hiyo madhabahu, achia moto kwenye hiyo madhabahu, achia moto kwenye hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya mateso. Raba baba baba, ita tu moto, achilia moto, moto wake kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya mateso. Ya raba baba baba, ya raba baba baba, ya raba baba baba, ya raba baba baba. Yesu akasema nimekuja kuwasha moto, ni nani awezee kuuzima? Huo moto na waka, huo moto na waka, moto moto moto. Ya mandaba, ya ramandaba, ya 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 ya, ya rababa baba baba baba, ya rababa baba baba baba, ya rababa baba baba, ya ramanda baba baba, ya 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 ya, ya ramande, ya mande, rababa baba, ya rababa baba, ya rababa baba, ya ragadagaba, yandagadaba, yandagadagaba, yandagadagaba, yandagadaba, yandagadagaba, yandagaomba wewe, achia moto. Iragadaya jalandagaba, achia tu huo moto, washa moto kwenye hiyo madhabahu. Omba kila moja. Naona kamba zinakatika, roho za mateso zinayeyuka leo. Rama mama ya mama mama ya ramandaba ya lagadia jalamande randagababa ya rababa baba baba rababa baba baba ya baba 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 ya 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 hey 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 ya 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 hey ya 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 rababa baba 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 ya baba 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 ya baba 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 ya baba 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 ya baba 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 imba baba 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 imba baba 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 yamba baba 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 ya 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 moto pete, moto pete, moto wake kwenye hiyo madhabahu, madhabahu ya mateso, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya laana. Leo moto na upite, leo moto na upite. Ira baba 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 yara baba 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 yara baba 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 katarada baba baba katarada baba baba shelimandagayaba. Ninalamba kila madhabahu za mateso, nalamba kwa moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, nalamba hizo madhabahu. Rababagadia ragadagabadia remandagadia madhabahu iliyokamata ndoa, jana manda baba, jana manda gaba, randa gada gaba. Wewe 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 wewe, na kufuata na kujia kwa moto na kuagiza mwachie huyo moto. Hii pasada, ile madhabahu, ile madhabahu ya kishirikina, na washa moto juu ya hiyo madhabahu, na washa moto juu ya hiyo madhabahu, na washa moto. Ikatakatakatiketea shatosa kataya sheliandaba shelimandeketia shanusa kadia rabakatia. Naiona madhabahu inateketea, naiona madhabahu inateketea, naiona madhabahu inateketea. Hiyo madhabahu ya mateso, hiyo madhabahu ya mateso, hiyo madhabahu ya mateso, hiyo madhabahu ya magonjwa. Rapa pasadaya jelimandeketia randakatakadia randokosoko bradia randakayadaba. Simama kila moja, simama kila moja, simama kila moja, simama kila moja. Nyosha mikono yako. Baba baba, yara baba baba, yara gadagaba, yara gadagayaba, yamande, yaraba, yaragia, yaramande. Karabasusa, shandagadia, rekete, rakataya, shenima, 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 shenima. Ukara sania mande jeli kataya dabasusa kaya dababa kaya baba baba impratia shalia mande randagadia shalagadia basusa peni mandakatia shalia daya baba shalia gadaya baba Shelia babakatia, randia kataya, jeli mandilagia, randeke bazuza, rakatia bazuza. Wewe, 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 achia hii familia, achia hii familia. Ninatangaza hiyo madhabahu iliyokamata ndoa, iliyokamata ndoa, iliyokamata ndoa, wewe na kuapisha, achia hii familia, achia hii familia, achia hii familia. Madhabahu ya mateso, madhabahu ya mateso, madhabahu ya mateso, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia uzao. Madhabahu, achia, achia lango la ndoa. Wewe imandozadia shanda katayaba, ninailamba kwa moto madhabahu iliyojengwa kwa maneno ya giza, eti wasikae kwenye ndoa hii familia. Ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto. Rakatakatakatakatia, rakatakatakatakatia, remazuza shenia ataya, shenia katia, ramandeke bazuza shandagaba, inapasuka, inateketea, inateketea. Wewe ambaye wamekamata, wamekamata afya, wamekamata afya, rabazuza jeliama jeligabababa jelibabababa. Madhabahu ndani ya hii familia, achia, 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 achia watoto, achia watoto, achia, achia, achia madhabahu ya mateso, rababababa yarababababa yarakadaya kadaya dada ya na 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 ya na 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 na. Moto napita, moto napita, moto napita. Hawatabakia kwenye hayo mateso, hawatabakia kwenye hiyo changamoto, hawatabakia. Moto umekwisha kuwashwa. Yesu akasema, nimekuja kutupa moto duniani, nimekuja kutupa moto duniani. Moto, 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 moto wa kuokoa, moto wa kuponya, moto wa kufungua, moto wa kuponya, moto uwake ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Moto uwake, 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 ulambe, ulambe, uwake, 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 uwake ndani yangu, ulambe kila chochote cha adui, cha adui, cha adui. Teketea, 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 teketea. Weka mkono juu ya uso, sema moto. Weka mkono juu ya uso, sema moto uko juu yangu, asubuhi, mchana, jioni, usiku. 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 Moto, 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 moto uko juu yangu, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Moto, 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 moto. Ikanane salika peranusa jeli mandeba rinanamande jelimandoza gadaba. Mchana, jioni, usiku, moto wake asubuhi, mchana, jioni hata usiku. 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 Moto wake mchana, asubuhi hata jioni na usiku. Moto wake asubuhi, mchana, jioni hata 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 usiku. Moto wake, moto wake, moto wake, moto wake juu ya biashara yako, moto wake unapoenda kwenye biashara, moto kutangulie. Unapoenda kazini, moto kutangulie. Unapoenda kwenye biashara, moto kutangulie. Kibali cha moto kikutangulie. Uchawi uondolewe, uganga uondolewe, ushirikina uondolewe, magonjwa yaondolewe, vifungo viondolewe. Moto wa Mungu uende mbele yako asubuhi, mchana, jioni hata usiku. Na mwezi huu mambo mapya yazaliwe, mambo mapya yazaliwe juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, juu ya nyumba yako. Natangaza mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu na useme amen. Ramandabaza randa katala kataya ratia taya daba. Nyosha mikono miwili juu. Uliyeketi simama. Uliyeketi simama. Nyosha mikono miwili juu kabisa hadi kule nyuma. Sema moto huu, moto huu, moto huu hautazimika kuanzia leo, asubuhi, mchana, jioni hata usiku. Roho wa Bwana, enda na mimi ninapoenda kazini, enda na mimi, enda na mimi kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Amen.
Neema nipate tu watu 7 ambao wanasema nataka niende na huu moto, naenda na huu moto.
Mwema.
Nimebarikiwa usafiri huu. Amen. Nenda na huu moto katika jina la Yesu.
Haleluya. Mungu yu mwema,
Moto katika jina la Yesu. Nenda na huu moto.
anatupenda. Haleluya. Mungu ni mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, haleluya. Mungu yu mwema. Haleluya.